Nchi za wenzetu sanaa ndiyo inayoleta uchumi wa nchi. Kwa mfano Nigeria na nchi zingine. Sanaa ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie wasanii kwa macho mawili au kwa macho ya mbele zaidi, ili tuwape moyo wasanii wetu, tuangalie kazi zao, tuangalie jinsi ya kutengeneza utaratibu ili jasho lao na kazi zao vionekane. Sio wanafanya kazi alafu watu wanatoka tu huko pembeni wanakuja wanapata pesa kutokana na jasho la wasanii. Namwomba sana Mheshimiwa Rais awaangalie wasanii hawa kwa macho ya huruma. Ni kweli kwamba wasanii wa Tanzania wako chini sana, wanadharaulika sana, ni kwa sababu hawana mtetezi. Mheshimiwa Waziri, uliangalie sana hili. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee zaidi narudi kwenye swala la kuonyesha matangazo ya bunge live. Kuhusiana na swala la kuonyesha matangazo ya bunge live, ili swala lilipelekea wabunge tukawa wabunge waliopita, maana nisiseme tukawa, sikuwa kipindi hicho, mimi pia nilikuwa naangalia TV. Wabunge walikuwa wanakaa tu hapa kwenye TV wakiuza sura hapo, hawaendi kufanya kazi majimboni mwao. Kwa hiyo ni swala ambalo wananchi wanatakiwa waelewe. Utaratibu huu umefanyika ili kuwarudisha wabunge waende kufanya kazi majimboni mwao, sio wanang'ang'ania kuonekana kwenye TV, wanataka waonekane ili iweje? Mkitaka muonekane, nendeni mfanye kazi majimboni kwenu. Ni utaratibu mbaya sana. Sisi kama wabunge tunawadanganya wananchi kwa sababu wananchi hawajui. Sasa hivi mnaonekana majimboni, kwani uongo? Mnakwenda majimboni sasa hivi na mnatakiwa muende mkafanye kazi majimboni, sio mnadanganya wananchi waungane na nyinyi wawasapoti eti oh, serikali ya CCM, serikali ya CCM, serikali ya CCM haitaki muone maovu. Maovu, mbona nyinyi ni waovu kuliko mtu yoyote? Natamani hata kulia. Mnatutia aibu. Yaani najisikia uchungu, najisikia uchungu sana.
Mheshimiwa
Wanafanya wananchi.
Esther, naomba uongee na kiti.
Kwa hiyo mimi labda niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Agness, naomba uongee na kiti.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwaombe ndugu zangu wananchi waliotuchagua waelewe kwamba huu utaratibu katika mazingira ya kawaida ni kweli wanaweza wasielewe, lakini waelewe kwamba sasa hivi wabunge sasa tunatakiwa turudi kwao kufanya kazi na tukae karibu nao wao wananchi. Ndio maana wanatakiwa na wao wafanye kazi zao, watakuwa wanatuangalia kwenye TV baadaye. Utaratibu huu ni mzuri sana na utawafaidisha wananchi na kuwanufaisha. Tutakwenda kila siku majimboni. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sina zaidi, nashukuru sana.